Nyingine ambayo inaweza ikawapeleka Simba group stage tofauti na kupata ushindi.
Kabisa.
Haijalishi itakuwa ni ushindi wa kwenye opening play ama kwenye mikwaju ya penalty, lakini hakuna option ya sare ambayo inaweza ikawapeleka wao kwenye group stage. Kwa hiyo ni mchezo mwingine, mchezo ambao wenye mahitaji tofauti na mchezo wa awali, na ni mchezo ambao unahitaji mbinu tofauti kabisa na mchezo ambao ulipigwa kule Libya. Na of course huu mchezo unawezekana ukawa ni mgumu, lakini inawezekana ukawa na pressure zaidi kwa Simba kulinganisha na mechi ambayo ilipigwa Libya. Ahmed amezungumza vizuri sana. Mechi waliocheza Libya walienda kule kudefend, kuhakikisha timu haipotezi mchezo. Mchezo ambao utapigwa nyumbani, Simba atakuwa na jukumu kwanza la kujilinda vizuri, kuhakikisha Tripoli hawapati away goal advantage, lakini vile vile kwa wakati huo huo ambao wanajaribu kudefend watakuwa wanahitaji wao kwenda kumfunga Al Ahly. Kwa hiyo hapo inatakikana balance ya pande mbili, balance ya kuzuia na balance ya kushambulia. Sasa hichi ni kitu ambacho kocha pamoja na wachezaji wake wanatakiwa kukifanyia kazi, waende wakakiapply pale kwa Mkapa. Na hili sio jukumu la kocha Fadlu peke yake, ni jukumu ambalo anahitaji pia usaidizi wa wachezaji wake, hususan wachezaji wa mbele. Kudefend Simba ameshatuonyesha kwenye mechi kwamba anaweza kudefend vizuri. Sasa kwenye kuattack hapo ndo ambapo kocha atakuwa anahitaji pia msaada kutoka kwa wachezaji wake. Wachezaji wote ambao wanacheza eneo la mbele. Kutoka nyuma sina mashaka na kina Kamara na kina Hamza, wale wakiwa na mpira mguuni wanaweza kuupass vizuri. Kina Fernandez wale wataifikisha tu mipira kule mbele. Kwa hiyo wachezaji wa mbele kuipata mipira wataipata. Linabaki jukumu lao kina Ahoua, kina Mutale, kina Balua, Chasambi, yoyote ambaye atapata nafasi ya kuanza kuhakikisha kule mbele pia wanacheza kwa muelewano. Haitakiwi kila mpira ambao watakuwa wanaupokea wachezaji wa mbele wasipasiane hata mara mbili, yani mpira uwe unapotea haraka. Hakuna namna ambavyo unaweza kuzalisha magoli kwenye opening play hali ya kuwa wachezaji wa mbele kama hawachezi kwa maelewano. Kwa hiyo kina Balua, kina Mutale, kina Ahoua lazima wahakikishe wanacheza kwanza kwa maelewano vizuri, wakipasiwa mpira kule wawe wanakaa nao, na wakiwa wanakaa nao maana yake watakuwa wanawapa hata muda nao na wachezaji wa ulinzi wa kuweza kupumua, wasio wanaruhusu mashambulizi ya mara kwa mara. Lakini kama mipira itakuwa inapotea mbele kirahisi, kwanza watakuwa wanawasababishia wachezaji wa eneo la ulinzi wao wanapokea mashambulizi ya mara kwa mara, then itakuwa ni ngumu wao kuweza kutengeneza chance kwa ajili hakuna kule maelewano. Kwa hiyo kina Mutale, nani ya Mutale sijui Balua, Ahoua, lazima wahakikishe na wao mchezaji mmoja mmoja performance yao inakuwa nzuri, wapasiane ule mpira vizuri, wasiruhusu mipira iwe inapotea mara kwa mara. Wakisema tu wamtegemee kocha wao, kocha huwa haingii pale uwanjani na kucheza. Kocha yoyote duniani, makocha ambao wanaonekana bora huwa wanahitaji pia msaada wa quality wa wachezaji wao.